Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni tena kwenye darsa letu katika masiku haya matatu ya mwisho wa Ramadhani insha Allah. Hebu tuanze kwanza kwa kusikiliza maneno ya Allah ambao kijana watu atusomee ya Ahmed. Tafadhali Ahmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu khair, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, karibuni tena kwenye darsa letu insha Allah. Leo tutakuwa na muda tu mdogo, tutatoa nafasi ya maswali kama watakuwa maswali. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo tumeshaingia siku 27. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah kwa kutupa fursa ya kudiriki siku hizi zote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tukimwomba atujalie tuweze kumaliza Ramadhani kwa kheri, kwa baraka zake na kupata yale yote ambayo ametuandalia na kuifikia lengo la Ramadhani kama alivyotuambia katika Qur'ani, katufaradhishia Ramadhani, saumu ya Ramadhani kwa lengo kuu la kuweza kufikia kupata uchamungu, kupata takwa, la'allakum tattaqun, tuweze kufikia kupata uchamungu. Sasa Ramadhani ndugu zangu inatoweka, inaondoka. Kuna mambo gani ya kufanya katika siku tatu tu zimebaki, yaani Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Huenda Idi ikawa yaumul khamis, Jumaa Alhamis ijayo, au ikawa Ijumaa ijayo insha Allah. Kwa hiyo tunabaki tuhesabu kama siku tatu tu zinabaki, alafu mgeni mtukufu huo ataondoka. Yale masiku yote ambayo ndani yake mashetani wamefungwa, majini wale makubwa makubwa wote wamefungwa. Ramadhani ikishaondoka wote wanafunguliwa, wanakuwa huru, wanaanza kutujia kila mmoja mmoja, na maadui wote wanarudi. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa. Ramadhani tumepewa fursa ili kukaza nyoyo zetu na imani, ili viumbe hao wakija watukute tuko imara, tuko na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, takwa ziwe zimeimarika. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize Ramadhani na tuyapate yale ambayo ametuandalia kwenye takwa. Kwa hiyo kwa siku hizi tatu zinazobaki, mambo gani ya kuweza kufanya haraka haraka? Insha Allah tutizame mambo gani ya kufanya. Tutapitia mambo matatu au manne. Kwanza ni jambo la kujitathmini, kujitizama mwenyewe, ukajichunguza, haya yote yamepita. Je, kitu gani nimefanya? Kitu gani nimepata? Lazima uwe na ile kujitathmini. Alafu la pili tutatizama kwenye zakatul fitri. Tulizungumza kidogo, lakini leo tutasisitiza tena Umuhimu wa ibada hii ya Zakatul-Fitri, kwa sababu ndio kipindi chake cha kutolewa hichi. Alafu tutajiuliza tena swali, maandalizi ya Idi, namna gani tutaandaa katika Idi, lakini muhimu sana maisha baada ya Idi, maisha gani tutakuwa nayo baada ya Ramadhani, madha baada Ramadhani. Kwa hiyo tutazungumzia muhasabatu nafs, kujihesabu nafsi yako, Zakatul-Fitri, alafu na alistidad lil'Eid, namna ya kujiandaa katika Idi, mambo gani ya kufanya. Kuna watu wanajiandaa vibaya, wanakuja kuingia katika makosa na mambo madha baada al-Eid, baada ya Ramadhan, baada ya Ramadhan tufanye vipi? Kwa hiyo tutakuwa na darsa fupi tu katika ukumbusho insha Allah leo. Tunajua kwanza lengo kuu kwamba ni kukumbushana kwamba tuko katika mwisho wa Ramadhani huyu, na Ramadhani ni msimu wa ibada, ni fursa ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya nini? Kuweza kupata rehma zake na kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa inapofika nyakati kama hizi za mwisho mwisho Ramadhani, kuanzia 10 la mwisho mpaka mwisho hivyo, walikuwa wakifanya juhudi, wanaongeza juhudi zaidi kuliko vile walivyokuwa wakifanya kabla mwanzo wa Ramadhani. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye juhudi zile zinaendelea kila siku katika siku 10 za mwisho hizi, juhudi zako ziwe zinaendelea. Mtume anasema katika hadithi, anasema kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, inapoingia 10 la mwisho ya Ramadhani, shadda mizara, alikuwa akikaza kabisa nguvu mkanda wake, wa ahya laila, akikaa usiku mzima bila kulala, yuko katika ibada, wa aiqadha ahla, na vile vile akiwaamsha jamaa zake nyumbani kwake. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidishe ibada za usiku, na ndio ibada muhimu sana tulizungumza katika darasa lililopita, ibada zetu za usiku, kwa sababu hizi ndio nyakati muhimu za wewe kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo gani la kufanya? Kitu cha kwanza lazima tufanye hii ibada ambayo inaitwa muhasabatu nafs, kujihisabu. Ramadhani yangu imebadilisha nini? Ukajiuliza maswali, tathmini, ukajiuliza maswali fulani fulani, ukaanza kwenye ibada zako, ukasema na tathmini kwanza swala zako. Je, swala zangu zimeimarika? Kwa sababu Ramadhani ni fursa tumepewa kuimarisha ibada na kuimarisha tabia zetu. Ndiyo Ramadhani tumepewa. Kwa hiyo jambo la kwanza unauliza, swala zangu ziko vile vile, ziko vile vile kabla ya Ramadhani na hivi katika Ramadhani, na je baada ya Ramadhani itakuwa vile vile? Unatathmini Qur'ani kwa sababu ni mwezi wa Qur'ani. Je, uhusiano wangu na Qur'ani uko vile vile au umeongezeka? Haya ni mambo, kwa sababu ni mwezi, tumeingia mwezi wa Qur'ani. Haiwezekani katika mwezi wa Qur'ani wewe ukawa mbali na Qur'ani. Unatathmini vile vile tabia zako. Ramadhani ni wakati wa kuboresha tabia, ni fursa tumepewa kuboresha tabia zetu. Pale tunafanya saumu, visimamo vya usiku, vyote hivi sadaka tunazozitoa ni lazima ziathiri tabia zetu. Kwa hiyo unajiuliza, uhusiano wangu na watu katika tabia umeimarika kiasi fulani? Uhusiano wangu na wale walionikosea, je, niliwasamehe? Uhusiano wangu na wale ambao niliwakosea, je, niliomba msamaha? Mambo gani nimejitahidi kuacha katika Ramadhani? Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa tathmini za katika tabia. Kwa hiyo tathmini swala zako, ibada zako, tathmini Qur'ani, uhusiano wako na Qur'ani, tathmini vile vile tabia. Ramadhani kama haijatubadilisha tabia, wallahi inakuwa ni Ramadhani ambayo hatukuwa kupata faida. Unatizama tabia, ulimi wangu, je, umeepuka kusengenya? Umeepuka kuteta? Umeepuka kusambaza umbea? Tathmini nia yako ambayo uko nayo. Je, nia nafanya ibada zote kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au nafanya tu kwa sababu wote watu wanafanya? Haya ni maswali lazima katika tathmini, katika kujihisabu huwa unajiuliza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, Surat Al-Hashr, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Anatuambia mimi na wewe, Anasema enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na kila nafsi ichunguze, ijihisabu yale ambayo yametanguliza kesho, kwa atakutana na Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, anarudi tena, mumche Mwenyezi Mungu.
Mwenye na taqwa, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mambo yote ambayo tunayafanya. Hii ni aya tukufu, ni aya nzito sana, ukawa naisoma ukaitafakari kwamba anatuambia Mwenyezi Mungu, muwe mkijihesabu nafsi yako, ukajitizama, je, mambo gani nimeyafanya ambayo nimeyatanguliza yatanisaidia kesho wakati nitakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mbali tena, kufa ni wakati wowote.
Adamte Wataka kuona televizi?
Naam, naam, sio mbali wakati wa kurejea kwa Allah, wakati wowote unaweza ukarejea. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha jamani, fanyeni juhudi ya kuweza kujihisabu, kwa hiyo mnajihesabu nafsi zenu, tizama kama mmetanguliza mambo gani. Ujumbe muhimu sana kwamba Muislamu anajihisabu, anahesabu nafsi yake kabla ya kuhukumiwa kesho na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanazuoni wakatuambia hii ni ibada ambayo ni ibada inaitwa muhasabatu nafs, kujitathmini, kutathmini maisha yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ujirekebishe kabla ya siku ya hisabu. Wanazuoni wetu wanatuambia sana wakale kwamba hii ibada ya muhasabatu nafsi ni ibada muhimu sana, ni njia ya kusafisha moyo na kuimarisha takwa yako. Unapokuwa na imani, basi kuimarisha ile imani, kuimarisha takwa yako, basi muhasabatu nafsi unakusaidia. Hapa kuna baadhi ya njia zilizotolewa wanazuoni, tuzipitie. Namna gani nitatathmini nafsi yangu, nitaweza kujitizama vipi, nitajichunguza vipi? Kuna jambo la kwanza wanasema ni kuchunguza kabla ya kufanya matendo, yaani mna muhasaba wa nafsi kabla ya kutenda kitendo. Tuna mifano mingi ya wanazuoni kama vile Abu Hamid al-Ghazali anatuambia kwamba mu'min anatakiwa kujiuliza kabla ya kufanya jambo lolote lile. Anasema katika maneno yake mazuri, anasema alamu anna almu'min yanbaghi an yakuna fi kulli yawmin wa saa muhasabatu li nafsihi. Mu'min anatakiwa kwamba awe akihesabu nafsi yake kila siku na kila saa, kama yuhasabu ashariku sharikahu fi ra'si almal. Anasema kama vile mtu mshirika wako katika biashara, utamchunguza yule mshirika wako vizuri kama mali inakwenda vizuri katika biashara. Kwa hiyo hali kadhalika na wewe nafsi yako lazima uichunguze kila siku, kila saa katika matendo ambayo unategemea kuyafanya. Na hapa unatoa maswali ni kwamba je, jambo lipi au jambo hili nataka kulifanya linampendeza Allah subhanahu wa ta'ala? Je, lina faida kwa akhira yangu? Hili jambo nataka kulifanya, je, lina madhara kwa dini yangu au lina madhara kwa watu wengine? Kwa sababu hii humzuia mwanadamu kuingia katika dhambi kabla haijatokea. Kwa hiyo kunakuwa muhasabatu nafsi katika kitendo ambacho unataka kukifanya, unaanza kujitathmini, unajiuliza maswali hapa, hili jambo nataka kufanya linampendeza Allah? Hii kauli nataka kuitamka kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa ndugu yangu, kwa jamaa yangu, hii message nataka kumtumia huyu, je, linampendeza Allah subhanahu wa ta'ala? Lina faida katika akhira yangu na dunia yangu? Lina madhara kwangu au lina madhara kwa huyu mtu ambaye anataka kumwambia au kwa huyu mtu anataka kumtumia? Hii inakuwa ni muhasaba kabla hujafanya kitendo. Lakini kujihisabu vile vile ni kuhisabu muhasaba baada ya kutenda kitendo. Yaweza kufikia umefanya jambo, baadaye unaanza kujihesabu. Wanazuoni wanasema mu'min anatakiwa vile vile kila siku kufanya tathmini ya matendo yake aliyoyafanya, na njia katika hiyo unajiuliza maswali kwamba leo nimefanya ibada gani? Leo nimekosea wapi? Leo nimemuudhi mtu gani? Nimemuumiza mtu gani? Leo mfano nasema nitamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa lipi nililolifanya, kwa sababu tunamkosea Mwenyezi Mungu sometimes kwa yale tunayajua na yale mengine hatuyajua. So hii inasaidia kufanya nini? Kufanya toba kwa haraka ukiwa unajiuliza maswali kama hayo. Kwa hiyo hadithi mmoja ya Mtume anasema alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yule mwenye akili mwenye busara ni yule mtu afanyaje? Yule mwenye kuhisabu nafsi yake na kufanya matendo kwa ajili ya yaliyo baada ya kifo. Sawa. Wal ajiz man ittabaa nafsahu hawaha, yule mtu mbovu mwovu ni yule mwenye kufuata matamanio yake, nafsi yake inampeleka huko anakwenda, nafsi yake inampeleka huko, anafuata matamanio. Watamanna ala Allahi al-amani, yule Huwa kila wakati yeye anatamani Mwenyezi Mungu, huyo matumaini kwa Allah, mimi Mungu atanipa tu, mimi Mungu atanipa tu. Hiyo inakuwa haipendezi kwa mu'min. Mu'min yule kila wakati anajihesabu nafsi yake, anatizama kabla ya mauti nikishakufa mimi haya mambo yatanisaidia kitu gani? Kwa hiyo inakuwa ni muhasabatu nafsi kila wakati, kila wakati. Allah anatukataza wala tattabi'u alhawa wayudhillakum an sabilillah, msifatifati matamanio kwa sababu yatakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waman adalla mimman ittabaa hawahu bighairi huda, nani yule mwenye amepotea zaidi kama yule mtu ambaye mwenye kufuata matamanio yake ya nafsi. Kuna mtu anakwenda kwa matamanio, yes, kuifurahisha tu nafsi yake. Kwa hiyo tunakatazwa kwenye. Ama namna tatu ya kuweza kufanya muhasaba ni kujikumbusha kila siku, kujikumbusha nini? Siku ya hisabu. Kesho yaumul qiyama nitasimama na Allah subhanahu wa ta'ala, nitazungumza nini? Nitaulizwa maneno gani? Nitajibu vipi? Alisema mmoja katika wanazuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya, anasema mu'min mwenye akili ni yule anahesabu nafsi yake kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema maulizo, anasema unatafakari kwanza kifo kila wakati, ukatafakari, je, mimi leo nipo, kesho nitawekwa kwenye jeneza, kesho nitawekwa kwenye shimo, yote nilikuwa nakimbilia nayo, nakimbia sana nayo, yanabaki ndani ya shimo lile, nitakuwa mimi peke yangu na amali zangu. Je, hizi amali naziandaa vipi? Wanakumbuka siku, unakuwa unakumbuka siku ya Kiyama, baadaye nitafufuliwa, nitasimama kwa Allah, hakuna rafiki atakayenisaidia, hakuna ndugu, hakuna mzazi atakayenisaidia, ni mimi peke yangu na yale niliyoyatanguliza. Unawaza kusimama kesho mbele ya Allah, nitaulizwa maswali, nitasemaje? Niliwalea watoto wangu vipi? Nyumba yangu niliimarisha vipi? Responsibility yangu, masulia yangu makubwa niliyatekeleza vipi kwa watoto, kwa mume, kwa mke, kwa ndugu? Na hii ukifanya hii inakusaidia kupata unyenyekevu na kuomba toba kila siku. Ukawa unajiuliza siku ya Kiyama, ukakumbuka kifo. Kifo kila wakati unakumbuka kifo, kila wakati unakumbuka kifo. Na tumehimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya. Kwa hiyo yote ni katika njia za kufanya tathmini na kujihesabu kila wakati. Ama la mwisho lingine ni kwamba ni kulazimika nafsi yako, unailazimisha nafsi kufanya kheri. Allahu Akbar, kufanya mema. Wanazuoni wanatuambia kwamba nafsi inapenda sana, tunajua nafsi na nafsi la amaratun bisui, nafsi inapenda mambo ya starehe, nafsi inapenda mambo ya dhambi. Na tuko katika nchi za starehe, distraction nyingi, kila kupita huko kuna watu wenye starehe, wenye kufanya hivi nini. Kwa hiyo nafsi inatupeleka kwenye hilo. So kwa hiyo wafanya kuna nidhamu waliweka, ukitaka wewe kuilazimisha nafsi yako basi ongezea ibada kwa wingi. Yani unaipa nafsi inakuwa na ibada nyingi, unakuwa kufanya sunna kwa wingi, kufanya dhikri kwa wingi, au kusoma Qur'ani kwa wingi. Unakuwa huna muda, hauipi nafsi muda ya kupumbaa pumbaa na kwenda kutafakari mambo ya distraction au ya mambo ya hanasa. So hii inaitwa mujahadatu nafs, yani unapambana na nafsi yako. Inakupeleka kwenye starehe, inakupeleka kwenye madhambi, lakini unapambana nayo kwa kuzidisha ibada, kwa kuzidisha sunna kwa wingi, dhikri kwa wingi, soma Qur'ani kwa wingi. Ama la mwisho ni muhasaba wa moyo, hali ya ndani ya moyo wako. Maana muhasaba, kujihesabu, sio tu kwenye matendo yako uliyoyafanya, lakini lazima utazame ndani ya nafsi yako pakoje. Wajiuliza maswali kama vile yanasema, je, nina kiburi? Ramadhani hii yote toka mwanzo nimekatazwa nisitamki maneno machafu. Je, vipi? Nimekatazwa kugombana. Je, nimejiziwia kweli? Kiburi je, bado ninacho ndani ya nafsi zangu, ndani ya nafsi yangu? Je, bado nina riaa ya kuonyesha ibada zangu, watu waone kama ninafanya, watu waone kama hivi? Je, nina husda katika nafsi yangu? Kuna chembe chembe za husda? Hii ni kuchunguza inside, ndani, introspection wazungu wanasema. Yaani unachunguza, unafanya kama vile ni x-ray ya nafsi yako, unaiweka pale. Ndani ya nafsi kuna maradhi, husda ipo, kiburi kipo, kujionaona kupo, riaa ipo. Haya ni maswali ambayo lazima unakuwa unajiuliza mwenyewe katika kutizama, kupiga picture na x-ray ya nafsi yako. Hii inasaidia vile vile katika kufanya tathmini ya nafsi yako, kujitathmini.
Na Ramadhani imetupa fursa ya kuwa maswahaba wazuri. Sasa hii lazima kabla ya mwisho wa Ramadhani, siku za mwisho mwisho, unajitahidi kufanya muhasaba, kwa sababu magonjwa ya moyo ni hatari zaidi, wanazuoni wanatuambia, kuliko hata dhambi za wazi, kwa sababu ndani ya moyo kibri, ria, husda, sijui vitu gani, vyote hivi ni vichafu zaidi, kwa sababu vitakupelekea kwenye mambo mabaya sana, kuharibu ibada zako. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza katika la kufanya katika masiku haya matatu yamebaki, kujihisabu, kutathmini nafsi yako, kuichunguza nafsi yako, kwa sababu tumeambia na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tunatizama na kutizama yale ambayo tumeyatanguliza kesho. Tizama Ramadhani yako, somo zako zilikuwa vipi, swala zako zilikuwa vipi, dhikri zako zilikuwa vipi, tabia zako zilikuwa vipi, matendo uliyoyafanya yako vipi, unayachunguza na kuchunguza. Lakini ndugu zangu, tuende kwenye jambo la pili, ni kwamba yes, unaweza kufanya tathmini, lakini hakuna aliyokamilika. Hata kama ni Ramadhani, lazima tutateleza huku na huku, tutateleza kidogo, utatizama jambo fulani au limekutoka kusema tu jambo fulani au umekutoka. Hayo kibinadamu yanaweza kafikia, sawa. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufaradhishia, Mwenyezi Mungu akatupa ibada ya kufanya katika haya masiku ya mwisho ili kutakasa yale matendo yetu, kutakasa saumu zetu, Kwa sababu Ramadhani inakwisha, lakini mlango wa kheri bado iko wazi, milango ya kheri bado iko wazi. Ndio akatupa zakatul fitri kama sadaka ya kutoa katika mwisho wa Ramadhani, inatolewa kabla ya salati al-Eid. Anasema katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zakatul fitri kwa malengo haya mawili. Lengo ya kwanza ni tuhratun lisaim min al-laghwi warrafath. Zakatul fitri ambayo tunatuma sana matangazo watu kutoa, sikiliza lengo lake, sio tu sadaka unaitoa, lakini lazima ujue lengo la hii sadaka ninaitoa. Anasema alilazimisha, to recommend kuweza kufanya zakatul fitri ili tuhra ni utakaso kwa ajili ya yule aliyofunga. Inakutakasa kutokana na nini? Na maneno machafu au makosa fulani uliyofanya, inakusafisha. Allahu akbar. Hiyo moja, lakini vile vile wa tu'matun lilmasakin, ni chakula vile vile cha kuwapa wale wasiojiweza yaumul Eid, siku ya Idi. Kuna watu ambao hawajui watasherekea vipi Idi, hawana hata chakula siku ya Idi. Kwa hiyo tukapewa zakatul fitri, fursa ya kuweza kusafisha ibada zetu na makosa ambayo tunaweza kuwa tumeteleza huku na huku. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu asipuuzi zakatul fitri. Wako watu wanaona kama ni pesa ndogo tu, anaidharau. La, ni umuhimu kuelewa lengo lake ni kusafisha saumu zetu, kusafisha ibada zetu tulizozifanya katika Ramadhani. Nani anapewa fursa kama hii alafu aweze kuidharau? Kwa hiyo hikma yake kusafisha makosa ya saumu, kuwasaidia maskini waliokuwa hawana chakula siku ya Idi, na kukamilisha, ili kukamilisha ibada zetu za siku hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inatolewa vipi? Ni lazima unaitoa kabla ya salati al-Eid. Man addaha qabla salat fahiya zakat. Hiyo ukiitoa kabla ya salat ya Eid, hiyo inakuwa ni zakat ambayo tumeambiwa zakatul fitr. Lakini waman addaha ba'da salat fahiya sadaqatun min sadaqat. Ukija kuitoa baada ya salati al-Eid inakuwa kama vile nimetoa sadaka kama sadaka zingine, haihesabiwi kwenye zakatul fitr. Na makosa haya watu wengi kila Ramadhani utayakuta watu wanakuja kwenye musalla wa Eid, siku ya Eid, kabla ya kuswali anakuja na pesa haraka haraka msikitini anatoa. Ulikuwa wapi wiki nzima kabla ya Eid? Na tumepewa fursa nzuri. Na hapa ni muhimu sana niweze kusisitiza jambo kwamba tujitahidi utoe. Kwa hapa Uingereza wanatoa tathmini kwamba ni kiasi ya chakula cha mtu kula akashiba. Iko misikiti imesema paundi 6 au paundi 7. Nafikiri wenye kukaa nchi za Europe ni euro 7 au euro 6. Lazima utauliza sehemu yako. Na muhimu ni kwamba kila mtu unatoa, baba unatoa wewe katika familia yako, mke, mume na watoto, kila mmoja unamtolea. Chukua hiyo, na sisi katika group letu hili la Foba huwa tunafanya michango hiyo, lakini vile vile kuna wengine wanachukua wanapeleka moja kwa moja kwa ndugu zao. Na mimi napendelea sana tuwe tukawachunguza wale ndugu zetu wa karibu, wale ndugu zako wa karibu ambao unawajua, na kila mmoja anao ndugu jamaa ambao ni wa karibu, wasiokuwa na pesa, hawajui watakula nini siku ya Idi. Hao ndio walengwa wetu wa kwanza wakubwa katika kuwapelekea zakatul fitr. Kila mtu ana hilo. Sasa kila mtu akifanya, huyu akifanya, huyu akifanya, inasababisha kwamba jamii nzima inakuwa inasherehekea siku ya Idi kwa furaha na bashasha siku hiyo. Kwa hiyo tujitahidi tuweze, tusipuuzi ibada hii, kwa sababu ni faida yako, ni fursa tumepewa ili usafishe ibada zako na saumu zako katika Ramadhani. Na hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu tulizungumzie kwamba lipi sasa la kufanya, maandalizi ya Idi. Na Idi ni Ijumaa, Alhamisi au Ijumaa inakuja baada ya siku tatu tu nne, tunaingia kwenye Idi. Kuna umuhimu wa kwanza kujiandaa, kwa sababu Idi lazima tuelewe ni ibada, sio sherehe tu. Watu wanajua ni sherehe tu. Naam, ni sherehe, ni siku ya furaha, lakini ni ibada. Sasa kuna mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya, jambo la kwanza, kumaliza Ramadhani kwa dua na istighfar. Siku ile ya mwisho, kesho ni Idi, kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, takabalia ibada zangu nilizozifanya, na makosa mengi naweza kuwa nimeanguka katika Ramadhani, nisamehe kwa hili na hili, nijaalie ule mwenendo nilikuwa nao katika Ramadhani niendelee nao baada ya Ramadhani. Hii ni muhimu, kukaa chini wewe mwenyewe na nafsi yako na Mola wako, ukazungumza na Mola wako. Ukiweza kuifanya wakati wa usiku wa mwisho, ifanye ahlan wa sahlan. Dua na istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya mwisho. Sio umalize tu Ramadhani kama vile unamaliza siku za kawaida. La, kumbuka Mungu amekufaradhishia mwezi mzima, kakuweka katika situation ya usili mchana, usisengeni mchana, usifanye nini, usiibi, usifanye hivi, usifanye makosa, usifanye, yani kakuweka kwenye situation ya kujichunga na kuchunga nafsi yako. Haya, umemaliza ile kazi ya Mungu amekupa, muombe Mwenyezi Mungu. Taban, kama vile mwanzo namuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, mwanzo au katika kufanya ibada unamuomba hii dua kwamba Mwenyezi Mungu tu tukubali, takabalia ibada zetu hizi, hakika wewe ndio msikivu na wewe ndio mwenye al-alim, mwenye kujua. Na kadhalika. Mwisho muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ni mkosefu, umeniamrisha kufanya jambo nimelifanya, ya Rabbi nitakabalie, nijalie nibadilike, nijalie niendelee. Nilikuwa naweza kusimama usiku mara moja kwa wiki, niendelee hivyo hivyo au zaidi. Nilikuwa najaribu kusikiliza mawaidha, niendelee. Yani unamuomba. Hilo ni jambo la kwanza, kumaliza Ramadhani kwa dua na istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni hilo la usisahau zakatul fitr. Usidharau, usipuuzi zakatul fitr, ni faida yako mwenyewe. Lingine ni kuonesha kuwa na furaha, lakini furaha kihalali. Wewe na furaha yako lakini kihalali, bila kufanya maasi, hasa katika siku ya Idi. Kuna watu ikishafika Idi khalas, ndio yale maasi yote tulikuwa hatufanyi, ndio mlango umefunguliwa sasa. Hii inakuwa ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo jichunguze. Ni lingine ni kuimarisha mahaba na udugu katika siku hiyo. Ni siku ya furaha, kuzungumza na ndugu, kuwakaribisha, kuwatembelea ndugu, kufanya nini ili kuonyesha ule udugu na umoja katika familia na katika nani. Mkiweza kushereheka pamoja katika jamii ni vizuri zaidi, yote ili kuongeza mahaba na mapenzi ya Islamu. Lakini lingine, salatul Eid, usikosi kuswali salatul Eid kwa wanaume na wanawake na watoto vile vile. Hata wanawake wako katika siku zao, unaweza ukaenda katika musalla wa Eid kama itakuwa wanaswaliwa nje, sio hawaswali msikitini. Kwa wale ambao wanapata fursa ya kuswali kwenye uwanja, kwa hiyo watu wote wanaweza kwenda. Kuzidisha takbir kwa wingi siku hiyo ili kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tizama kwa nini takbir? Mungu katupa faradhi, ametufaradhishia mwezi mzima mkae katika ibada hizi, na anatuambia katika mwezi huyo nitawasamehe madhambi mengi, nitafanya hivi. Yani ni fursa, ni neema kubwa Mungu anatupa. Sasa wakati ile neema inakwisha, lazima tumkuze Mwenyezi Mungu. Na akatuambia katika Sura Al-Baqara, walitukmilu liddata, napokamilisha hisabu za Ramadhani, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa takbiri nyingi kwa yale aliyowaongozeni, walaalakum tashkurun, Huenda mweze mkaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Idi ni wakati wa kuzidisha takbir, takbir ndani majumbani kwetu, barabarani, takbir mnapokwenda wakati kwenye Idi, mko ndani ya gari mnafanya takbir, kumfanya takbir ili kumtukuza Mwenyezi Mungu ni ibada. Kumbuka katika Surat Al-Baqara aya 185 Mungu anasema walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum, kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa yale aliyotuongoza. Katuongoza kufanya nini? Saumu, tarawih kwa wingi, ibada kwa wingi, na madhambi kusamehewa, mambo mengi kusamehewa, kufanya hiyo rehma kwa wingi. Haya yote ni neema ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tahadhari, tahadhari na kumwasi Mwenyezi Mungu hasa siku ya Idi. Tahadhari, tahadhari kubwa na israfu ya chakula na vinywaji siku ya Idi. Ni muhimu hili jambo jamani, ndugu zangu, tujitahadhari na israfu ya chakula na vinywaji yaumul Eid, siku ya Eid. Umefunga Ramadhani vizuri, discipline, adabu nzuri umeifuata kwa Allah Mola wako, eti nafika Idi sasa una oda chakula, unapika chakula more than vile mnaweza mkaconsume, zaidi ya vile mtakavyokitumia, mpaka kina end up nini kwenye bin, kwenye bili nje. Hivyo vinywaji ndio sisemi. Hata katika sherehe zetu za Idi katika jumuiya tumeona mambo kama haya. Vyakula vingi vinaletwa na vyote vinaachiwa, huyo mtu anakula kidogo anaacha, mtu anakula kidogo anasahau kama katoka kwenye training ya adabu ya discipline ya mwezi mzima, eti nafika Ramadhani Idi yote anasahau kwamba alikumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni lakini msifanye israfu. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hampendi, hawapendi watu wenye kufanya israfu. Sasa wewe unafika Idi unakuwa miongoni mwa wale mwenye Mwenyezi Mungu hawapendi. Unaona ile takwa yako ambayo umeipata katika Ramadhani vile inachafuka tu kwa sababu wakati wa Idi unakuja kuingia katika maasi na israfu ya chakula na nani. Wanazuoni ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, kwa sababu Mungu amekataza jambo kama hili. Kwa hiyo tujitathmini jamani, tujichunguze, hasa kina mama mko jikoni, pikeni chakula au vyakula ambavyo vinaweza kutumiwa. Tusipike chakula ambacho kikatupwa kwenye mabini. Naam, chakula kinaweza kikalala, weka kwenye fridge, weka kwenye freezer, tutatumia. Lakini haya mambo na watoto kuwaelimisha vile vile. Anakunywa maji anachia half, nusu, kesho mnatupa. Anakunywa maji, anakunywa soda kidogo na anaacha. Kwa hiyo Uislamu umetukataza vitu kama hivi. Tulikumbushana sana katika Ramadhani kuacha mambo ya israfu ya chakula na vinywaji. Na vile vile tuna insist hapa katika Idi, kwa sababu ndio siku ambayo subhanallah, ukiona jamii za Kiislamu, familia, kwenye communities vile vile, yani vyakula vinamwaga vinamwaga vinamwaga. Unasahau kwamba tumeambiwa tutoe zakatul fitr ili kuna mamilioni ya watu hiyo siku ya Idi hawana chakula, hawana kinywaji, hawana hata soda ya kunywa. Sasa sisi tunamwaga tunamwaga tunamwaga, alafu huku unasahau ile zakatul fitr pengine hukuitoa au umeitoa vibaya. Kwa hiyo haya ni mambo ya kujichunguza kuhusu maandalizi ya Idi, na huu ndio, hichi ndio kipindi kizuri kabla ya siku tatu kukuta tunajiandaa, kina baba tukumbushane, kina mama vile vile tukumbushane katika jikoni ili tusiweze kuja kumkosea Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho ni madha baada al-Eid, madha baada Ramadhan. Naam, ndugu zangu, Alhamisi, Ijumaa, Ramadhani inakwisha. Haya, la kufanya baada ya Ramadhani ni nini? Swali muhimu, je, tutamwabudu Mwenyezi Mungu katika Ramadhani tu? Tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile tulikuwa tunamwabudu katika Ramadhani, au tutarudi kama vile mwanzo kabla ya Ramadhani? Haya ni maswali utajiuliza, lazima katika tathmini ya nafsi ujihesabu mwenyewe, kwa sababu Mola Rabbu Ramadhan ndiyo Rabbu wa mwaka wa miaka yote na wakati wote. Mola wa Ramadhani ndiyo Mola wa mwaka wote mzima, wa miezi yote vile vile. Kwa miongoni mwa dalili ya kukubaliwa ibada zetu katika Ramadhani, wanazuoni wanatuambia ni ile kuona istimrar, kuendelea na wema na ibada baada Ramadhani. Sawa, kuendelea katika swala zako vile ulikuwa unazoswali, kuendelea katika kusoma kwako interaction na Qur'ani, Endelea katika kufunga. Haiwezekani umefunga siku 30 eti baada ya Ramadhani mpaka mwaka mzima unakwisha unashindwa hata kufunga hata siku moja ya sunna. Sasa ile somo ya Ramadhani imekusaidia nini? Imekufunza nini? Haikukupa hata fursa kusema niendelee angalau mara moja kwa wiki, angalau mara mbili kwa wiki. Ha? Vile vile sadaka, tumehimizwa kutoa sadaka sana kwa wingi katika Ramadhani. Hii adabu ya kutoa sadaka, je, mafunzo ya kutoa sadaka baada ya Ramadhani unashindwa tena kutoa hata sadaka baadaye? Ramadhani tumefanya dhikri, je, baada ya Ramadhani dhikri imekatika kabisa? Kwa hiyo hii ni dalili ya matunda ya Ramadhani ya taqwa, kutizama wewe, ji x-ray mwenyewe uone nafsi yako, je, baada ya Ramadhani niko vipi? Taqwa ni yale mabadiliko. Je, mabadiliko yako au narudi kuwa yule yule wa kabla ya Ramadhani? Tumeambiwa na Allah katika Surat Al-Hijr, anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako sio kwenye Ramadhani tu, la, ni kuabudu Mola wako mpaka vile mauti yatakufikia, mpaka vile utakapopata mauti. Hiyo ni lazima kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hitimisho ni kwamba na nasaha yangu kwangu na kwenu vile vile kwamba ujumbe wetu wa mwisho ni kwamba tusiache Ramadhani iondoke bila toba ya kweli. Taubatun nasuha, zidisha kila siku usiku katika haya masiku yamebaki, zidisha toba ya kweli. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali ibada zetu, na vile vile tuombe tufikishe kwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani nyingine. Haya mambo ya kuanza kumuomba katika haya masiku ya Rabbi, wenjalie Ramadhani hii, sina uhakika Ramadhani itakayokuja kama nitakuwepo. Hii ni fursa natupa mimi kusafisha nafsi yangu, fursa nipa kunisamehe makosa yangu, fursa nanipa yote ya kuzidisha imani yangu. Kwa hiyo nijalie niweze kufika kwa Ramadhani nyingine ili niweze kupata mengine kama haya. Kwa hiyo na dua unasoma Allahumma taqabbal minni innaka antas samiul alim, dua kama hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu na nini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeandaa inshallah katika masiku matatu haya ya kuweza kutusaidia ya kufanya na kuepukana nayo inshallah. La kwanza ilikuwa kujitathmini nafsi yako, moyo wako, tathmini nafsi yako, ukatizama ibada zangu, je, viko vipi? Swala zangu ziko vipi mpaka sasa tarehe 27? Qur'ani iko vipi mpaka sasa? Nimegeni vitu gani nimepata? Tabia yangu imebadilika kiasi fulani? Ulimi wangu vipi? Makosa gani niko nayafanya? Nia yangu vile vile, je, nia iko sahihi? Yani nafsi yako unatizama vitendo vyako, unatizama kabla ya kufanya kitendo, baada ya kufanya kitendo, vyote hizi katika kufanya muhasaba. Vile vile muhasaba ndani ya moyo wako pako vipi? La pili ilikuwa ni zakatul fitri, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia zakat hii ili ni zawadi kwetu wa kupata kuweza kusafisha ibada zetu na saumu zetu ambazo ni easy, ni rahisi sana mtu kuingia kwenye makosa haya na haya bila wewe kujua wakati wa saumu yako. Lakini vile vile maandalizi ya Idi, miongoni mwa hayo ni kujiandaa takbira kwa wingi siku ya Idi, kujiandaa kwa dua na istighfar, vile vile kuzidisha furaha, kwa sababu Idi ni yaumu akli wa shurbi, ni siku ya kula na kunywa, lakini kujichunga tusifanye israfu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Na baada ya Idi ni kutizama, je, picha yangu itakuwa vipi? Kufanikiwa kwa Ramadhani yako ni kule wewe utaona picha yako baada ya Ramadhani, utaendelea au unarudi kule kule mwanzo. Haya ndio tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kwa machache haya atujalie kwa miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno yake na kuyafata. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama kutakuwa swali lolote katika haya tumezungumza inshallah, lakini vile vile wiki ijayo Eid inaweza kuwa Alhamis au inaweza kuwa Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa pili ile tutakuwa hatuna darsa, darsa tutafuata wiki ya kufuatia inshallah. Lakini nikumbushe tena jambo limoja, baada ya Ramadhani jamani, tusisahau kuna ibada nyingine muhimu. Kuna ibada mwingine muhimu ya sita Shawwal, kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Sawa, mwenye kufunga Ramadhani thumma atba'ahu sita min Shawwal, anasema Mtume katika hadithi, unapofunga Ramadhani vizuri Kisha ukafuatisha siku 6 za Shawwal, kana kasiyam dahr, inakuwa kama vile umefunga mwaka mzima. Unaona faida ya wewe kufunga mwaka mzima, subhanallah. Kwa hiyo tumeweza kufunga siku 30, siku 6 haziwezi kutushinda. Na tumeambiwa na wanazuoni kwamba unaweza ukazifunga 2 wiki moja hii, 2 wiki nyingine, au 3 wiki moja, au 3 wiki nyingine, ala vile utakavyoweza mwenyewe, lakini umake sure katika mwezi huo wa Shawwal umekamilisha siku zako 6 za kufunga. Najua patakuja maswali, je, nilikuwa na deni, nitaanza tena kufunga hili? Haya ni maswali ndugu zangu yanakuja kila mwaka. Kwa nini swali kama haya yanakuja kila mwaka? Na hasa kina mama mnapata hii hali kila mwaka na majibu mnayapata. Natumai mwaka huu pengine tutapata, kwa sababu yameshaulizwa sana, yameshafafanuliwa sana tena sana. Kwa hiyo nategemea ilmu utakuwa mmeshaipata sana kwa wingi insha Allah. Naam, barakallahu fikum. Kama patakuwa yote ana swali insha Allah anaweza kauliza kwa haya ambayo machache ambayo tumezungumza insha Allah. Naam.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Ahmad, asante sana kwa mawaidha mazuri. Nilikuwa niko na swali kuhusu mambo ya zakatul fitri.
Naam.
Najua umezungumzia kwamba yani kiwango kinaanzia kwenye range ya paundi 6 mpaka 7 ambacho ni kiwango cha kumtosheleza mtu chakula. Sasa swali ni hivi, je, kama ni lazima wakati ninapotafuta, kwa mfano niko na watu zaidi watu watano kwa mfano ndani ya familia yangu, sio wote tunatoa zakatul fitri. Yaani hicho kiwango ni lazima kiende watu watano, yani mmoja yani ya kwangu iende kwa mmoja na mwingine aende kwa mwingine, au yote hiyo inaweza kaelekezwa kwa mtu mmoja, ikiwa kama unatazama yule mtu ambaye unamlenga. Nafikiri umezungumzia mambo ya ndugu hapo, ule ndugu ambao unamlenga iko na familia yake na yeye, kile kiwango ambacho umefikiria ni cha yeye mwenyewe kama baba, lakini iko na mama, iko na watoto.
Naam.
Sasa je, naweza nikaelekeza ile pesa ya familia yangu yote ambayo ni ya watu watano kwa ile familia moja, au ni lazima ipeleke individually kiwango cha yani iwe, sijui, nafikiri umenielewa hapa, sijui.
Naam. Sijaelewa vizuri. Kiwango ambacho wewe unaitoa. Una watu mfano watano, yani wewe, mke na watoto.
Yeah, sawa sawa.
Mnajihesabu maana sisi tulikuwa watu watano. Kwa hiyo katika watu watano tunafanya mara 7, sawa?
Naam. Yeah,
Kwa hiyo tunakuwa ni paundi 35 za kutoa.
35. 35. Yeah.
Sawa?
Sasa hiyo sasa
Sasa hizi 35 una khiari. Je, nataka kumpa mtu mmoja, familia moja, au nataka kuwapa nizigawe kwa watu wawili, kwa sababu naona kama ni nyingi, huyu anaweza kala siku hiyo na huyu anaweza kala siku hiyo. Hapana, hii 35 naona inaweza kumtosha tu ule mmoja, kwa sababu naona iko pamoja, iko na familia. Kwa hiyo 35 bora nimpe hii, ni hapa hii familia moja ambayo siku hiyo watafurahi zaidi kuliko kuigawa mara tano. Unajua mtu mmoja amepata tano, pengine ile tano isimtoshe yeye kufurahi siku ya Eid. Sijui, nafikiri unalenga huko.
Ndio swali langu hilo kabisa na.
Naam, naam. Kwa hiyo paundi yako 35 ndio unaitoa. Sawa? Nataka kumpa familia moja ambao ile ni familia ya kimaskini, hawana lolote chakula siku hiyo, pengine hakiwatoshi. Kwa hiyo nachukua zote 35 nawapa. Au ukisema la, hawa nikigawa mara mbili, mfano nikichukua 15 nikimpa itawatosha, au 20 nawapa itawatosha vizuri, na siku hiyo alhamdulillah watakula.
Naam.
Na 15 zinazobaki ngoja niwape familia fulani au nimpe mtu fulani yeye peke yake, zitamtosha siku ya Idi. Hayo ni wewe ndio umeachiwa namna ya kutoa, sawa.
Okay.
Lakini ukisema na 35, ngoja nitoe zaidi ya 35, sawa, inaweza kafikia 35, naona ndogo, ngoja niongeze ziwe 50.
Sawa.
Faman tatawwa khairan minhu fahuwa khairun lah, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah. Anatuambia ukitaka kuzidisha wewe, sawa, ukitaka kuzidisha, anayetaka kufanya wema kwa kutoa zaidi, basi ni bora zaidi kwake, sawa. Ukitaka kujitolea zaidi, bwana, nataka kutoa zaidi, nataka kupata, fahuwa khair, ziada yote kwenye khairi yote unazungumzia thawabu kwako. Yote ni milango ambayo iko wazi.
Kwa hiyo ukitaka kutoa kile kile kiwango sawa, lakini usitoe nusu au chini ya hicho kiwango kama huna uwezo, sawa. Ukitaka kutoa zaidi sawa. Ukitaka kusema ngoja niwagawie watu watatu kwa sababu hao ni mmoja mmoja, huyu atakula paundi 10 itamtosha huyu, paundi 10 nyingine itamtosha huyu, paundi 10 nyingine itamtosha huyu. Yote hiyo inajuzu. Mlango huo umeachiwa mwenyewe tu, lakini almuhimu toa wewe kwa nia ile, Mwenyezi Mungu anijalie katika zakati yangu hii, anisafishie saumu yangu ya Rabbi. Unajua katika kutoa vile vile utoaji ni una adabu zake vile vile. Msikitini utaona watu wanafanya fundraising, utaona mtu anachukua tu pesa anarusha hapo, anatupa. Unapotoa jamani, unampa nani? Humpi ule mwenye collect zaka au sadaka, unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkopesha Allah, kesho utaikuta akuzidishie zaidi. Sasa hivi Allah utampa kwa kutupa tu hivi eh? Yuko mwingine subhanallah, zamani ipo alikuwa tunachanga, namwambia tuma kwenye nani, kwenye account, anishatuma, anamwambia nishazirusha, nishakurushia bana shekhe, nisharushie nini, na lugha fulani ambayo na pengine Mwenyezi Mungu anajua nia yake, lugha kama niliambia kwa mimi au anakusudia nimrushia Mwenyezi Mungu, Allahu yaalam. Kwa hiyo lazima tuwe na adabu fulani katika kutoa, adabu na nia. Sawa, mkono unatoa, lakini unapotoa ni moyo ndio unatoa. Mungu anasema moyo, anasema ule mkono vile umetoa, anasema moyo umekusudia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, safishia saumu zangu hizi nimetoa, nani, huenda niliteleza kwenye hili na hili bila kujua au kwa kujua, nisamehe, safishie, jaalie zakati yangu hii wenyewe isafike kabisa, isafishe madhambi yangu, safishe saumu yangu, na isaidie yule ambaye ninampa iwe ni chakula kwake, naye afurahi siku hiyo. Huoni tofauti ya wewe ukiwa na hivyo unatoa na moyo kama huyo, na yule mwingine anajitolea, nishaka hapa, nishawapa, nishakatoa hizo, nishatuma, nishawapa. Yani inakuwa ni adabu fulani. Kwa hiyo tujifunze vile vile adabu katika kumpa Mwenyezi Mungu, ndio tutapata yale ziada ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Naam, shukran.
Naam, asante.
Kuna swali lingine?
Kama hakuna wengine, mimi naweza nikauliza tena kama nitaruhusiwa.
Au tafadhali, tafadhali. Karibu.
Yeah. Alafu kuhusu kutoa yule kiongozi wa nani wa familia. Kwa mfano naishi na watoto zangu hapa, lakini wana uwezo na wenyewe mathalan wa kujitolea. Ninaweza nikawaambia wajitolea au mimi ndio nalazimika kuwatolea kwa sababu bado wanaikaa nyumbani kwangu?
Kuna difference of opinion, baadhi ya wanazuoni wanasema midhali wako bado wako katika himaya yako, under your protection, kwa hiyo ni wewe ndio unahitajika, lakini wengine wanasema la, inategemea. Mfano na mtoto wako, mtoto huyo ana miaka 30, bado mnaishi kwenye nyumba moja, ana uwezo au ana mshahara wa kuzidi hata wewe baba, sawa? Ana mshahara wa kuzidi hata wewe baba. Hauoni kama tuwalee watoto ili waelewe ibada hizi? Kesho atakuwa peke yake, ataona ah, mimi nazoea baba ndio alikuwa ananitolea, mpaka amekuwa mtu mzima miaka 35 anajua baba ndio alikuwa ananitolea. La, kwa hiyo inapendeza mtoto kama na uwezo wake, hebu mkumbushe ili ibada yako hii unaifanya saumu isafishe kwa kutoa zakatul fitri. Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu kuwahimiza watoto ambao wanafanya kazi zao, wana uwezo wao na nini, ili wazoee na wenyewe katika kesho watakuwa wanaishi peke yao. Na kunakuwa ni muhimu zaidi kuwazoeza watoto wenye kufanya kazi na uwezo wao wa kuweza kujifanyia ibada kama hii, waweze kujifanyia ibada kama hii kuliko masulia yaje kwa mzazi ambaye anaweza kuwa wewe huna uwezo wa kuwalipia wote, una uwezo pengine wa kuwalipia wewe mke na watoto wadogo tu. Haya, sasa utajikalifisha. Kwa hiyo waambie na wale watoto na uwezo, jamani, fanyeni hii kwa sababu it's for your own benefit, ni kwa faida yenu. Imagine umefunga, uliteleza hivi na hivi, lakini Mungu anakupa bado mlango wa kusafisha nafsi yako, kusafisha sadaka yako, zaka yako, saumu yako, mlango bado upo mpaka mwisho mwisho wa Ramadhani. Mungu anakuambia fanya hichi, nisafishe saumu yako ili itakasike na ipokelewe na Allah subhanahu wa ta'ala, upate yale ambayo aliyesema, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote madogo madogo yote aliyopita na kusamehe. Sasa ikiwa ni saumu ambayo ina makosa makosa na uchafu uchafu na uchafu na huyu huyu, unajikuta haupati yale ili msamaha ambao Mwenyezi Mungu alituahidi. Kwa hiyo Zakatul Fitri inakupa fursa hiyo. Kwa hiyo na mtoto ukimlea hivyo, kesho atakuwa mwenyewe, atakuwa na uwezo kwamba dada, hapana, nina uwezo wangu, ngoja nifanye, ngoja nitoe mwenyewe. Yani, naam. Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, tafadhali Bi Mariam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunatoa shukrani kwa darsa, hala kujazeni kheri, kupeni umri mrefu wa kutuelimisha na kutufaidisha kwa kweli, na pamoja tujalie mwisho mwema, tutakabalie ibada zetu na tujalie pepo yake kwa huruma wake, Allahumma amina.
Allahumma amin. Allahumma amin kwa sote. Naam. Amin, amin. Sote. Allahumma amin.
Mi nakuja na ombi tu shehe, kwa kweli subhanallah, na miaka nakuwa na nami na kolekte na kusanya zakatul fitri Belgique, lakini wallahi kuna watu ambao hawajui muhimu wa hicho kitu. Sasa tu ombi langu kwenu shehe, nataka ako kama itawezekana ako kaparti ka faida ya zakatul fitri, kwa nini watu wanakatoa, umuhimu wake, faida yake, ningekapata shehe, kwa kweli subhanallah, ungekuwa umenisaidia sana tena sana. Naomba kwa kapati kama katawezekana nikapate hapo. Juu hapa juzi nimetuma sehemu nini kwa like kuna subhanallah, wala siwezi kusema juu haifai hata niseme maneno ambayo ndugu Muislamu alisema juu hayana nafasi hapa, lakini naomba tu kwa ushahidi tu kwa kuwakinaisha watu, kwa kuonyesha umuhimu wake, kama hapo umesema watu wanatoa nafikiri wanatupa tu, subhanallah, hawajui sadaka yao, faida, umuhimu wa sadaka. Kwa kweli ni msiba shehe, ni msiba. Nilikuwa tunaomba hicho, ndio ombi langu. Nitafurahi na nitashukuru sana kwa hayo machache. Salamu alaikum.
Naam.
Asalamu nawatakia.
Asante sana, lakini tunaambiwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, balligh balligh minni balligh minni walau aya, fikisha kutoka kwangu angalau hata aya hata moja au hadithi moja umeisikia na wewe ukamfikishia yule mwingine.
Naam.
Anatuambia katika hadithi nyingine, sikiliza, nadhara Allahu mruan sami'a maqalati fawaaha, Mwenyezi Mungu ampe nuru yule mtu ambaye amesikiliza maneno yangu akayazingatia, wahafidhaha, akayahifadhi, wabalaghaha, na yeye akamfikishia mwingine. Waweza kusema tamfikishia mimi sio shehe, mimi sio mwalimu. La, anasema faruba hamilin fiqhi ila man huwa afqahu minhu, huenda wewe unapeleka ile hadithi ile aya ile maneno mazuri umesikia kutoka kwa Mtume, sawa, ukamfikishia yule mwenye kuwa na elimu zaidi yako, lakini unampa kama ukumbusho. Sasa dada yangu, umeshasikiliza leo, nafikiri umeyazingatia, umeyahifadhi. Hebu pelekea haya maneno kwa wale, sio mpaka ya shekhe ndo alisema. Hapana, sio shekhe alisema, Mtume ndo amesema. Haya tumeyazungumza, umesikiliza. Hebu mwambie, niambie, jamani, tumesikia hivi na hivi na hivi, Mtume kumbe amesema Zakatul Fitri ina malengo haya mawili, ni faida yako wewe mwenye kutoa, wewe mwenye kusaumu, kusafisha saumu yako kwa makosa unazokuwa umeanguka anguka nayo. Kwa hiyo Mungu anakupa fursa kusafisha ili saumu yako imalizike, iko clean, iko safi. Kwa hiyo inapokelewa na Allah. Kwa hiyo unayapata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekuandalia. Pili ni chakula cha kuwapa ndugu zetu wa maskini wasiojiweza siku hiyo ya mwisho. Haya maneno sio magumu kwa kuhifadhi na sio magumu kwa wewe kesho kumfikishia mwenzako hao jamaa zako, wafikishie haya umeyasikia. Hilo ni moja. Tena sikiliza, Mungu anakupa nuru wewe unaposikia jambo ukamfikishia mwenzako. Usiseme mimi sio shehe, mimi sio mwalimu. Hapana, hapana, hata sisi wote ni wanafunzi. Kuna yule ameshasema mimi sasa nimeshafika mwisho wa mashaka wote, kwa hiyo hakuna la kunizidi tena mimi. Hapana, sote tunasoma, sote tunachota kidogo kwa yale ambayo tulisikia kwa walimu zetu, kwa mashehe wetu, lakini unapata fursa ya kuweza kuwafikishia wengine. Kwa hiyo sote tunayesikia haya, toke na haya maneno ni machache tu madogo ndo tumezungumza hapa. Mwambie mwenzako usisahau zakatul fitr jamani, sio tu saka, sio sadaka hii, ikaitwa ni zaka. Sawa, haikuitwa sadaka, iliitwa zaka.
Na zaka maana yake ni purification, inakupurify, inakupurify, inakusafisha. Itasafisha nini? Saumu yako. Sawa? Nani anataka kataa saumu isisafishwe? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwafahamisha watu lengo la zakatul fitr. Kwa hiyo tuwafikishie ndugu zetu, na sisi tutapata kwanza, unapata faida ya kumpa mwenzie hiyo. Mbora ni yule mwenye kutoa, amesikia yale madogo akamfikishia mwingine. Sawa, nafikiri tumeyasikia haya. Ile la pili, lakini la tatu vile vile ipo rekodi hapa. Sawa, sio mpaka mimi nikuandikie tena, rekodi ipo, mpe mawaidha yote kamili inshallah. Sheikh Faisal hapa huwa anaturekodia hapa, anatupa, iko kwenye YouTube hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye YouTube ukaipata link baadaye tu. Faisal tukimaliza hapa anaturushia link, ikiwa hiyo link iwe watumie, wasambazie wale ambao unataka kuwa na wenyewe wapate faida inshallah.
Naam shehe, sitasamahani tena sasa.
Fadhal, fadhal.
Kwa kweli hayo yote najua yote manake nilimfahamisha au umesema nilimfahamisha, na hivi tena alhamdulillah nitarudi tena nitume. Manake nilimuonesha hayo umuhimu, nikamwambia we hauwape watu wa Afrika. Oh, acha tu kujitafutia zaidi. Alafu kuna tiatia matangazo subhanallah. Nikamwambia hapana, hauwapi wale watu dada yangu. Umesha hayo yote nilimfikishia. Manake kama nimeomba nitaka tu tena mtu akuniapie tena, manake aone kama sio hata maneno yangu, sio juu mimi nitaka, manake sikutaka tutie discussion mgroup kumuonesha kama labda mimi ndo mjuzi zaidi yake. Hapana, nilimwambia tu madogo tu, nikamwambia hapana, we haumpi, ni vitu viwili tofauti. Hiyo kuandaa laidi ni kingine na zakatul fitri ni kingine. Nimesema mimi nakumbusha tu hii mimi ya kutumia ujumbe wa zakatul fitri haitakatazwa tu kuchangia laidi. Nimesema ndio hivyo, lakini tu subhana, nikasema hapana, tumeswaumu na sio discussion. Mimi nilimtumia tu, nikamtumia tu karatasi toka ku ile nini ya kutoka Bruxelles, ile ya komite executive inatumaga ile maana ile zakatu kiwango nini, ndio nikatuma tu nikakaa kimya. Maanake hayo nilifikisha, maanake nilitaka tu kama niapite, maanake kama leo juu ya
Naam. Naam, inshallah na sisi tunakuwa pia zaidi, endelea na juhudi kama hiyo, kwa sababu watu wanakujibu majibu kama haya ni kwa sababu hawajui. Ikiwa mtu anajua na Mungu amemjalia kuongoka, hawezi kujibu hivyo. Sawa. Zakatul fitri ni kwa sababu ya kuwapa vile vile chakula. Yeye anasema watu wa Idi, naam, ni chakula cha kuwasaidia vile vile wale. Ndio tumesema katika hadithi ya Mtume ni tuhratun lisaim, inakusafisha wewe mwenye kufunga, wa tu'matun lilmasakin, ni chakula vile cha kuwapa. Vipi utafurahi wewe peke yako alafu na ndugu yako, jamaa yako, pengine ni dada yako ambayo hana uwezo, ni mjomba wako hana uwezo kwa siku hiyo, hana hata chakula cha kula siku ya Idi. Hebu tuwape na wenyewe wafurahi kama vile wewe unafurahi. Kwa hiyo haya ndio maana Uislamu ni dini ya jamii. Kwa hiyo inshallah utapeleka link hapo, utawatumia link. Akitaka zaidi wewe unaweza ukaniambia, tutazungumza naye zaidi, lakini nafikiri haya yanatosha ukiwatumia link hii ambayo tumezungumza inshallah. Naam. Naam, naona kuna mwingine ameuliza hapa kwenye message kwenye chat, anasema swali, naweza nikampa shangazi yangu zaka yangu, maana wengi wanasema watawapa ndugu zao. Naam, ni vizuri zaidi tukaanza kuwapa ndugu zetu wa karibu karibu, inapendeza kuliko kuichukua wewe ukaipeleka Pakistani huko, sio makosa kule utapata, hali ya kuwa Burundi, Tanzania kuna shangazi yako hana chochote, pengine iko peke yake au na watoto wake, ni mjane, hana chochote. Kwa nini usimfikirie huyu mtu? Kwa sababu kufanya hivyo na mimi nikafanya na huyu akafanya na akafanya, haone kama tumeinua zile familia zetu za karibu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara, yasalunaka madha yunfiqun, watu wanakuuliza Mtume, watatoa vipi? Wataitoa kwa ajili ya, watatoa kheri mnayoitoa. Wanakuuliza watoe nini katika kutoa. Mungu akasema qul, waambie, ma anfaqtum min khairin, kheri mtakayoitoa, kheri mnayoitoa basi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi iwe kwa vile falilwalidaini, kwa ajili ya wazazi wawili, wala aqrabin, Na jamaa wa karibu, wal aqrabin. Ona mpangilio vile aliufanya, lilwalidaini, wazazi wawili, wal aqrabin, watu wenye wa karibu, ndugu wa karibu, closest members of family, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wapita njia. Kwa hiyo mpangilio lazima uheshimike vile Mungu alivyoupanga. Kwa nini hakuanza Ibn Sabili, wapita njia kwanza, alafu wazazi wawili, au kawaka wazazi wawili mwisho au nini? Ili sijazungumzia kwenye zakatul fitri, lakini katika kutoa, kumbuka kwanza wajibu wako wa wazazi, lakini zakatul fitri sio wape wazazi wako, hapana. Hayo ni wajibu kabla zakatul mali, wala usitoe kwa wazazi, sawa. Lakini wala aqrabin, watu wetu wa karibu, shangazi, mjomba, baba mdogo, kiwa kama hawa wako katika ile kategori ya kupewa hata zakatul mal, ile zakati ya mali ya mwaka kwa mara moja kwa mwaka, basi tuwape hawa jamani, tuwape hawa karibu zaidi eh? Wamaskini wapeni, mayatima vile vile wapeni. Yote hawa ni watu ambao wanatuhitaji kuwapa. Kwa hiyo swali lako ni kwamba kama ni shangazi yako hana uwezo, basi ni aula mpelekee zakati ya fitri yako eh? Ni aula mpelekee shangazi huyo aweze kupata faida na yeye afurahi siku hiyo ya Idi insha Allah. Naam, Allahu ya'lam. Naam, kuna mwenye ameongeza ameweka mkono, fikiri ni mama Mgwegwa.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu heri she barakallahu fikum kwa darsa lizuri.
Allah atubariki sote. Naam,
Allahumma amina. Awazidishie afya, umri mrefu, mzidi kutuelimisha.
atuzidishie sote sote. Naam,
Allahumma amina. Nawatakia Idi in the advance watu wote kwenye darsa hapa na nje ya darsa.
inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye Idi.
Allahumma amina.
Naam,
Naam Sheikh. Nitaanza na swali la Dameri hapo Belgium. Shehe, tunaona gisi dada anasema hivyo, huwa na mimi nataka kufanya hivyo, lakini sometimes nakuwa najiziwia. Shehe, kuna kama sisi tuko kwenye magrupu ya heri, hii mitihani tunakutanaga nayo sana. Unaona, ukituma linki kama hivyo tunasema hivi, sitaki kufanya ile ria, lakini kuna watu kabisa watu tuko nao kwenye kundi humu tuko tofauti.
naam, naam,
Saa zingine unasema najida kwa Mola wangu kutokana nisopatisha watu zambi, labda wataniteta, wenda wenda wenda, tunaachaga. Lakini hiyo tunakuwa tunahitaji kama dada amesema hivi, dada hakusema eti anataka linki, amesema ako kapati tu mumkatie ako ka clip kama ka dakika 30 au ka sekunde 30 au dakika moja, ndo nilikuwa napandia hapo.
naam,
Naam, swali la pili Sheikh kuhusu zakatul fitri.
naam.
Naam. Umetuambia umuhimu wake. Sasa nataka naomba utuambie makosa tunayoyafanya wakati wa kutoa zakatul fitri. Kwa mfano, nimeshatoa kundi la wamaskini, mayatima, wasiojiweza wakiwemo je, nataka nimpe rafiki yangu au ndugu yangu mwenye yuko na uwezo wake, ila nataka nimpe. Je, hapo nakuwa nimefanya makosa?
Sijaelewa vizuri. Yaani umeshatoa alafu unataka kutoa kwa mwingine.
Barakallahu fikum. Maana kwa hiyo mstari, kwa hiyo tuseme nimesha chakula changu kiko hapo cha zakatul fitri, kila kitu kimeandaliwa. Namwambia toa fungo la wahitaji, mayatima, maskini wote wa kuhitajika. Lakini na rafiki yangu ana uwezo wake, nataka nimpe kama rafiki yangu au kama mwenye uwezo tu. Je, nimefanya makosa kwenye zakati yangu, zakatul fitri yangu?
Hebu sikiliza maneno ya Mtume vile yanafuata. Unajua yale maneno hayangoji, kuna mengine hayangoji mpaka uwe shekhe au nani sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema zakatul fitri ni chakula kwa maskini. Maana yake chakula kwa wale wasiojiweza, ni chakula kwa wale wenye kuhitaji. Sasa wewe unaacha wenye kuhitaji, unaenda kwa wale wenye kuhitaji. Haoni kama unafanya kinyume. Kama utampa huyu kesho, mpe basi sadaka. Subhanallah, juzi nimeuliza msikitini na mtu amekuja kuuliza, mtu na mzazi wake anakuja kuuliza, mtoto anataka kujua anampa dada yake zakatul fitri. Wakawa wamebishana na baba, mtoto na baba, kuja kuuliza, je, ni dada yangu kaolewa, ana watoto na mume ana uwezo, lakini ana uwezo mkubwa, lakini huyu mke anampa tu kila kitu, chakula nini, basi.
Je, naweza nikatoa zakatul fitri yangu nikampa? Pale nikaja kwenye hadithi inasema hii ni zakatul fitri. Sikiliza vile inasema zakatul. La, ilikuwa ni zakatul mali, samahani, ilikuwa ni zakatul mali. Nikamwambia zakatul mal hii ya kutoa kwa mwaka mara moja, kuna kategori watu aina 8 ambao Mwenyezi Mungu ametuambia katika Sura Tauba aya 60. Na hii ni muhimu sana kwa ndugu zangu wote ambao wenye kutoa zakatul mali kwa mwaka mara moja. Sawa? Kuna aina ya watu wanane Mwenyezi Mungu kawapanga tena kwa mpangilio mzuri. Sura Tauba ukiisoma aya 60 itakwambia innama sadaqatu, hakika sadaqa, hapa nakusudia zaka, ameanza lilfuqarai, wenye mafakiri, walmasakini, na wamaskini, walamilina alaiha, na wale wenye kufanya kazi ya katika sadaka kuweza kupeleka huku na huku na kugawa, walmuallafati qulubuhum, na wale watu wapya wameingia katika dini hawana ndugu, wafi riqabi, na kuwatoa watu katika utumwa, walgharimina, watu wenye madeni unaweza kuwapa zakatu fitri, wa fi sabilillahi, na katika njia ya Mwenyezi Mungu kama kuna project za dini, wabni sabil, au mpita njia. Kaa panga kambe sasa dada yako hapa utamweka katika kategori gani? Katafakari, akatizama, akaona la, kweli haiko katika hizi. Kama unaona hayupo katika hizi, basi usimpi. Na kama unataka kumpa, basi usimpi zakatul mal, mpe tu sadaka kumsaidia, na utapata ujira wako wa kumsaidia dada yako. Lakini katika haya heshimu vile Mungu amepanga. Kama hayumo katika hawa watu wa aina 8, usimpi. Ukitaka kumpa basi utampa baadaye, inaitwa ni sadaka. Tunarudi kwenye zakatul fitri, ina utaratibu wake, umpe nani na wakati gani utoe. Tumesoma katika hadithi anasema ukiitoa baada salati, kabla salati, kabla ya salati Idi inahesabika, kwa sababu imekuwa ni lengo nzuri la mtu apate chakula kabla ya kusali Idi ili aweze kuandaa siku hiyo. Lakini umeshasali Idi umekuja kuitoa, waman addaha ba'da salati, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kama ukiitoa baada salati fa hiya sadaqatun min sadaqati, inahesabika kama ni sadaqa katika masadaka zingine. Unakosa lile lengo la zakatul fitri. Sawa. Na mpe nani? Amesema tu'matun lilmasakin, ni chakula kwa wale wasiojiweza maskini. Sasa huyu rafiki yako je, yumo katika wale? Ana uwezo wake yeye, anakula kabisa na pilau, lakini nimempa tu kwa sababu rafiki yangu. Ndugu yangu, kwa nini hausubiri uwape wale wa maskini? Huyu rafiki yako utampa sadaka yako nyingine siku nyingine, ikawa tu ni sadaka umempa. Lakini hii ya zakatul fitri inatolewa kwa wakati maalum, haitolewi nje ya Ramadhani. La, hauwezi kutoa zakatul fitri nje ya Ramadhani. Unatolewa wakati gani? Kabla salati al-Eid. Kwa watu gani? Lilmasakin. Kwa lengo gani? Waweze kupata na wenyewe chakula, na lengo la mimi somu yangu kuisafisha. Haya maneno yako wazi, mazuri, clear kabisa. Kwa hiyo tuyaende na maneno kama haya bila kwenda huku na huku. Mlango wa kutoa sadaka ni mpana, unaweza ukatoa kesho, ukatoa kesho kutwa, ukawapa watu unaotaka wote, haina tatizo, wasaidie wanaotaka kuwasaidia. Lakini kwenye hizi zakatu, hii special zakatu ya wakati Ramadhani ina muda wake maalumu, ina wakati wake maalumu, ina lengo lake maalumu. Kwa hiyo twende na lengo na wakati na muda vile Mtume swalla salam ametufahamisha. Kitu tutakuwa tumeelewana hapo dada.
Naam Sheikh, barakallahu fikum, nimeelewa vizuri sana, asante sana.
Asante, asante. Naam.
Naam.
Sister nafikiri Safina au Safi. Naam. Naam.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Na mwingine sister, naam, tafadhali.
Yeah, kwanza natoa shukurani sana kwa darasa nzuri.
Naam.
Mimi nilikuwa sina swali, nilikuwa tunataka, lakini nadhani Sister Mgango ameshajibu. Nilikuwa tu kumsapoti Sister Mariam kwa sababu pia na yeye anaweza akatoa mawaidha.
Naam.
Unajua kama mimi hapa nimepata darasa, nawaambia hata ndugu zangu wa kuzaliwa wanaambia, ah, huyo naye anajifanyaga anajua dini kushinda wengine. You know, this is the reaction of people. Yani watu wanakuwa na reaction moja vizara, lakini kama wewe shehe ukitoa maneno machache wanakubali kuliko sisi tukisema, unaona eh? This is one thing. Alafu kingine nadhani kama gisi Sister Mgago anamaliza kusema, alikuwa anataka YouTube short, YouTube short, kama ukitumia link the long videos hizi audio they don't listen.
Naam. Naam.
Mimi na ndugu zangu I have tried so many times. Kuna ndugu zetu tunawapatia kama kuna darasa they don't listen to it. Kwa hiyo lakini kama it's a short video it encourages them to listen to. Kwa hiyo kama Mungu akikujalia ukipata dakika 5 unakaa chini just una,
Yeah. Labda naam, labda tumuombe Sheikh Faisal hapa ambaye ndiye anarekodi atukatie ka kipande kuhusu zakatul fitri.
yeah, that
Sheikh Faisal, nafikiri unatusikia maombi ya kina dada hapa, ka kipande kadogo kawe ka short ka dakika 2 3 na kuweza kunani.
yeah, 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 that I
Inshallah nafikiri anaweza kutusaidia Sheikh Faisal, lakini na vile vile kwenye mitandao iko mingi sana, mashekhe wamesha itakuwa ipo huko
yeah, lakini sasa watu wanataka kusikiliza ya kwetu Kiswahili easy.
bila shaka. Inshallah, inshallah, inshallah.
Yeah.
Asante sana, tutajitahidi kufanya hivyo. Naam. Sheikh Faisal inshallah amesema atafanya hivyo. Naona ni muhimu sana Sheikh Faisal kweli, kwa sababu ni kipindi kweli watu wengi wanaitoa zakatul fitri vibaya na wengine wanaidharau, wanaipuuza kwa sababu wanaona ni tu pesa kidogo. Kwa hiyo pengine kale ka short kidogo kuonesha umuhimu wa zakatul fitri inaweza kuleta faida zaidi. Naam, sister mwingine.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani, labda nilichelewa kuingia ndio maana sikusikia yote, lakini swala langu lilikuwa limeshajibika kutokana na hayo maswala uliojibu.
Naam.
Ilikuwa zakati fitri mtu anatoa pesa au chakula, lakini katika majibu uliokuwa maswala mengine umejibu, nimefahamu kama mtu anatoa chakula. Kwa hivyo limejijibu wenyewe.
Ndio nimesema hivyo.
Naam.
Ndio nimesema unatoa chakula.
Maanake unasema kama mtu apewe chakula. Kwa hivyo nimefahamu kama zakati fitri sisi tunapeleka pesa, lakini kule wanunue mchele au chochote wawape wahitaji.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hivyo umeona hili swala langu limeshajijibu, la kama kuna zaidi nifahamishe.
Ngoja nilete faida zaidi. Kwa sababu hadithi imesema chakula taamun kwa watu wale wasiojiweza maskini.
Naam,
Sawa? Yaani ni chakula.
naam,
Na akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutoa, kwa sababu kile kipindi, tutizame kipindi cha masahaba vile ilivyokuwa, sawa, vile walivyokuwa wenyewe wakitoa hicho kipindi chao wenyewe, sawa. Ikiwa ni chakula, walikuwa wanatoa sa'an min sha'ir.
naam,
Katika hadithi vile vile anasema haya nitatoa vipi? Ilikuwa ni saa min sha'ir, walikuwa wanachukua ngano, wanachukua saa, yani kibaba cha mkono ambacho hivi sasa kwa hatupimi kwa mikono, tunapima kwa kilo, ambayo ni takriban kilo 2, 2.5 hivyo.
mm,
Sasa kile kipindi walikuwa wanatoa, anampa mtu ngano na ngano anakwenda anafanya mikate, na siku hiyo inakuwa ni Idi anakula, au tende, anachukua tende vile anampa mtu, ile ndio chakula cha mji ule ambao kile kipindi ulivyokuwa.
naam,
Sawa. Hadithi imetoa ni chakula.
naam,
Sasa je, swali linakuja, na mimi nichukue ngano niwapelekee kilo 2 imetoa, au mchele kilo 2 imetoa, au tende nikapeleka, ikawa huyu mtu atakula siku ya Idi? Baadhi ya wanazuoni wanasema la, Mtume amesema chakula toeni chakula, ngano peleka ngano.
naam,
Wengine wakaongeza kwamba la, chakula ambacho kinaliwa katika mji, kwa sababu pengine kile kipindi cha Mtume sio kipindi chetu hichi hivi sasa chakula. Kwa hiyo tafuta chakula kinacholiwa katika mji, katika kijiji hicho, basi peleka chakula, pima kilo 2.5 ya mchele, peleka, imekwisha. Kilo 2.5 ya maharage, kama unakula maharage, peleka, inakwisha.
naam,
Wengine wakasema la, twende kwenye maqasid, makusudio hapa ni hawakuwapa ili wafurahi na wenyewe siku ya Idi. Sasa pale linakuja swali, haya, sisi tunapeleka Tanzania, tunapeleka Burundi, nachukua kilo 2.5 ya maharage, ule shangazi yangu namuona yeye, nampelekea, hana mkaa, hana kuni, hana mafuta, hana chumvi, atakula aje ule mchele? Atakula yale maharage ambayo nimempa kilo 2.5 au zaidi. Kumbe sasa wengine wanasema la, makusudio ni kumpa chakula ili aweze kula siku hiyo. Kwa hiyo hii paundi yangu 7 ambayo ninaitoa, kama niko peke yangu au niko na familia zimeenea paundi 20, 30. Kwa hiyo naenda nampa, naweza khiari, nanunua mchele, sijui maharage, sijui mafuta, sijui nini, naweka ambao hii najua kwamba ni chakula kweli, anaweza akaenda akala na shilingi 2,000 au faranga 5,000 za kupa, kama anaweza akanunua mkaa mwenyewe na nini. Hapo najua kama hii package nimempa atapika na atakula. Option moja hii. Option nyingine, mimi niko mbali, sina muda wa kwenda kununua nikampelekea.
Naam.
Mwingine atasema la, tafuta mwakilishi wako akufanyie hiyo kazi. Haya, sina mwakilishi, nafanya utaratibu, ni paundi ngapi hizi? Atapata shilingi 50,000, atapata 100,000, nampelekea hizo pesa, anazipata hizo pesa, atachukua, atanunua anachokitaka na kufurahi siku ya Idi. Zote hizi ni options na ambazo lengo tumelenga lengo hilo hilo limoja.
Naam.
Kwa hiyo sioni kama kuna makosa, japokuwa kuna wengine wana insist chakula chakula, we nunua tu chakula, we nunua chakula, lakini mazingira ya watu yako tofauti. Kwa sisi watu tunaishi Ulaya, utaenda kununua vipi? Na pengine huna watu waaminifu wa kupokea hiyo pesa wakaweza kuifikisha kununua. Kama unao basi chukua pesa, wanunue chakula, wape, hakikisha hiyo chakula kinaweza kusaidia wakala. Kama kuna mafuta, kuna sukari ndani yake kwenye hiyo package, ahlan wa sahlan, inajuzu.
Naam.
Lakini kama sina mtu, wewe mpe pesa, namwambie kabisa hii ni zakatul fitri yako katika ya kula siku ya Idi. Kama atakula, kama hatokula, kama atapeleka kwenye njia zake, Allahu yaalam, lakini wewe umeshajisafisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tunaenda kwenye makusudio ya hadithi, ndio maana nimezungumza hivyo.
Asante, nimefahamu.
Naam, barakallahu fik. Naam, nafikiri si kuna mwingine wa swali? Bwana Fikirini, bado una swali au naona umeweka mkono?
Naam, nina swali.
Haya, tafadhali.
Yeah, naam, alhamdulillah. Nilikuwa na ni kuhusu wale walengwa ambao mtu anakuwa anatoa nani hii hiyo zakatul fitri haswa kwa ndugu.
Naam. Naam.
Je, unaruhusi, yani unaweza ukawa na ruhusa ya kupeleleza kwa ndugu zako kujua yule ambaye unamlenga kweli kabisa hana hicho kitu, kusudi usije ukaangukia kwa mtu ambaye tayari, kwa sababu si tuko mbali na wao, unakuwa na ile picha ya zamani au picha ambayo unaambiwaga, lakini kumbe huyu mtu hiyo siku, kwa sababu hapa ni ile ule uwezo wa ile siku ya laidi, sio kwamba uwezo wa mwaka mzima kwa na maisha mazuri, hapana. Ni kwamba ile siku ya laidi labda anaweza kuwa amefanikisha kipindi hicho, wala yuko vizuri hiyo siku ya laidi. Kwa hiyo hiyo riziki ambayo unamtarajia kumpatia iko nayo. Sasa unaweza ukaruhusiwa kuchunguza, kupeleleza kusudi ujue kama ile zakati yako inafikia mlengwa ambaye anahitaji kabisa. Ikiwa kama ni kwa mayatima wale ambao wanajulikana, kuna sehemu ambako wapo hao hawezi, hauna ule uwezo wa kusema uchunguzi, unaona kabisa, lakini katika hawa familia mathalan, je, unaweza ukachunguza au wewe ni kufikiria tu yale umeambiwa wala yale ulikuwa
Yaani kuchunguza kabla hujatoa au baada ya kutoa?
kabla hujatoa kabla hujatoa kujua kama kweli, au kumpigia simu mathalan huyo mtu mle ambao umekushamfikiria, bana, vipi, unaonaje, kujua kama lile ambalo unamtarajia kweli analihitaji wala alihitaji. Sijui kama unaweza ukafanya hivyo au tu ni kutia nia na unatuma.
Hapo nafikiri tutumie hikma kwamba bana, mimi na siku nyingi siko pamoja nao, mathalan sijui kama wana uwezo hawana uwezo. Uchunguzi kama huo ambao wewe umeita kupeleleza, nafikiri ni kupeleleza in a positive way, yani kwa upande mzuri, japokuwa tumekatazwa kupeleleza.
Ndio, naam. Yeah,
Tumeambiwa katika sura za Hujurat, wala tajassasu, msipelelezani pelelezani.
yeah.
Hapa ni upelelezi ule wa uongo, wa umbea, wa kuleta fitna, wa nini. Lakini hapa wewe sio upeleleza, tunaweza ukasema yes, I just want to try investigation, kama utaita investigation, hebu nitizame kwamba kweli yule ambaye anahitaji fulani ana uwezo ule, ana mshahara wake mzuri mashallah, oh, alhamdulillah. Au nilikuwa nafikiria hana, kumbe ameshapata kazi, okay, basi ngoja upelelezi kama huo au uchunguzi kama huo, mimi nauita sana uchunguzi, maana upelelezi kidogo a bit strong, Uchunguzi kama huo unafaa.
Uchunguzi.
Ni kama vile unatoa sadaka yako, unataka kufanya kama, je, huyu jamaa kaifikisha kwa walengwa? Uchunguzi kama huyo ni vizuri, haina makosa.
Naam.
Kwa sababu unataka kuhakikisha yale ambayo nimeyatoa yamefika kwa walengwa, kuliko kutoa sadaka ya kama atakula ale mwenyewe inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo huu ni upelelezi au uchunguzi in a positive way, kwa kutaka ili nia yangu nataka nihakikishe nimpe yule ambaye Mungu ametuambia tuwape, au wale ambao Mungu ametuambia tuwape. Sawa. Hali kadhalika hata kwenye zakatul mali vile vile unaweza kufanya uchunguzi, je, yule mjomba wangu sijui kama atakuwa iko vizuri nafikiri, au mtoto wa mjomba wangu au mtoto wa shangazi yangu, kumbe alishapata kazi yule, basi huyo hayuko katika category, ngoja nitafute mwingine.
Naam.
Uchunguzi kama huyo, na sioni kama una makosa yoyote. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Naam.
Naam, asante.
Naam. Nafikiri ndugu zangu muda umefika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu, tusamehe mapungufu yetu katika Ramadhani yote hii, atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusimama usiku na kuweza kupata msamaha wake. Tukumbuke dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe na kupenda sana kusamehe, na atusamehe madhambi yetu, atupe nguvu baada ya Ramadhani tujitahidi kubadilika kiasi fulani kama vile katika Ramadhani tulibadilika, ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye Ramadhani tumalize vizuri na Idi tuifikie. Tutakutana tena baada ya Idi katika wiki ile ya kufuata baada ya Idi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.